Unaambiwa kama mbwai na iwe mbwai. Fei Toto ameamua kuonyesha msimamo wake ya kwamba hateteleki na wala hateteleshwi na jambo lolote lile. Yeye si mtu wa kumpigia magoti kiumbe yoyote yule, na hii inaendelea kudhihirisha ya kwamba hajutii alichokifanya na wala hakufanya kwa bahati mbaya. Alikusudia na alijipanga vyema kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, na ndio maana alipopigiwa simu na viongozi wa Yanga hakutaka ubabaifu, hakutaka hata kupokea. Zaidi alielekeza macho yake kasi ya kwamba waende huko wakavutane mashati na haki ijulikane ipo upande upi. Walipojaribu kuandika barua ya kwamba rejea kambini, bado Fei Toto aliendelea kuonyesha msimamo wake ya kwamba yeye si mtu wa kuvutwavutwa. Naam, hivi ndivyo mwanaume anatakiwa kuwa na msimamo thabiti, sio kiumbishwa kidogo tu unateteleka, machozi yanakutoka, unaanza kutokwa kamasi, unaombaomba msamaha. Hiyo kwa Fei Toto haipo. Alikuwa ni Fei yule wa zamani wa kunyenyekea. Fei Toto ameendelea kuonyesha msimamo wake, na kama ambavyo unafahamu, klabu ya Yanga hivi sasa ipo huko nchini Tunisia kwa ajili ya kukipiga tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2023 dhidi ya US Monastir. Kama ambavyo unafahamu, klabu ya Yanga haina uzoefu mkubwa sana mashindano ya kimataifa, kwa maana kwamba kwa miaka mfululizo ya hivi karibuni hakuna jambo la ajabu kubwa ambalo imeifanya kimataifa ukilinganisha na watani wao wa jadi ambao kidogo wana kahistoria fulani, ingawaje tukirudi kwenye ubishani wa mtaani utasikia mbona hawajabeba kikombe. Hayo ndio maneno yanakuwa ya watani, lakini yote kwa yote inafahamika ni wapi klabu ya Simba imefika na ni wapi ambapo klabu ya Yanga inaendelea kufanya vizuri. Bwana mwenye sifa mpe, kama ambavyo inasifiwa klabu ya Yanga kwa jinsi ilivyofanya maboresho ya kikosi chake, imesajili wachezaji wazuri kuzidi klabu zote ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania. Hizo ni sifa zake, hakuna wa kupinga. Sasa unaambiwa Feisal Salum, pamoja na kwamba Yanga imeenda kucheza kimataifa na inahesabiwa kwamba kama klabu ya Yanga itafanikiwa kuchukua pointi 3 kurudi nazo Tanzania, basi huu ni ushindi wa Watanzania wote. Sasa kwa taarifa yako, unaposema ushindi wa klabu ya Yanga ni Watanzania wote, basi mtoe Feisal Salum Fei Toto, ambaye kwa za ndani kabisa unaambiwa anasema klabu ya Yanga ishinde ama isishinde, yeye haimuhusu kwa lolote.